Nataka nikuelekeze mbinu tatu zitakazokusaidia kuuza kitu chochote kile kama mfanyabiashara. Mbinu ya kwanza unayotakiwa kuifahamu ni kwamba wateja hawanunui tu bidhaa, bali wananunua story iliyoko behind ya ile bidhaa. Nitakupa mfano mdogo tu wa simu za iPhone. Simu za iPhone zimeonekana kuwa ni simu bora na simu nzuri na za bei ghali, lakini ukifuatilia nyuma ya simu za iPhone kuna story nyuma yake kwamba wanaomiliki simu za iPhone ni watu wenye maisha fulani ya hadhi ya juu, watu wenye maisha ya standard, watu wenye status fulani. Kwa hiyo sio kwamba watu wanakwenda kununua tu smartphone za iPhone, bali wanachokiangalia pale nyuma yake ya zile simu ni ile story. Kwa hiyo wakati unatangaza biashara yako, unaandaa matangazo ya bidhaa zako, hakikisha unatengeneza story fulani itakayoweza kuattract kulingana na ile bidhaa unayoiuza. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kukifahamu kama mfanyabiashara ni kuhakikisha ni kutambua kwamba wateja hawanunui kwa logic, kwamba wateja hawanunui kwa mantiki, lakini wateja wananunua kulingana na hisia walizonazo. Nitakupa mfano mdogo. Kwa mfano, unapotaka kwenda kununua suti ya harusi, kitu cha kwanza utakachokuwa nacho kwenye akili yako ni kwamba nitakapokwenda kununua ile suti nitapendeza, nitaonekana vizuri, nitajisikia vizuri. Hizo ni hisia. Mambo ya kwamba suti itakuwa na vifungo vingapi au itadumu kwa muda gani, hayo ni mambo ya baadaye. Kwa hiyo hakikisha unapoandaa matangazo yako ya bidhaa unayoiuza unatanguliza hisia ili uweze kuattract wateja wengi, uweze kuwashawishi wateja wengi waweze kununua, kwa sababu watu hawanunui kwa logic, watu wananunua kwa hisia. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kukitambua ni kwamba wateja hawanunui tu bidhaa, bali wananunua bidhaa zinazokwenda kutatua changamoto zao. Kwa mfano, mteja hawezi kununua drill ile ya kutobolea ukuta akabaki nayo. Anachukua na kihitaji ni matundu ya kutobolea ukutani. Kwa hiyo anapokuwa ananunua drill anakuwa anahitaji matundu. Kwa hiyo hakikisha unapouza bidhaa unajua kwamba bidhaa yangu inatatua changamoto fulani na wateja wangu wanaohitaji ni wateja wa aina fulani. Kwa hiyo hakikisha unalijua vizuri soko lako ili uweze kujua kwamba bidhaa yangu inatatua changamoto gani na inahitaji watu wa aina gani. Kwa hiyo leo nimeamua nikuletee hizo mbinu tatu ambazo zitakusaidia kuweza kuuza kitu chochote. Endelea kufuatilia, endelea kubaki hapa hapa ili uzidi kujifunza. Asante na karibu tena.